Yes, bana, kikosi cha wananchi Young Africans asubuhi ya hivi leo kimesafiri kutoka ardhi ya Tanzania kuelekea pale nchini Afrika Kusini tayari kwa ajili ya mchezo wa robo fainali mkondo wa pili ambao utafanyika katika taifa hilo Ijumaa ya April 5, 2024 majira ya saa 3 kamili za usiku. Sasa kuelekea kwenye huo mchezo, mimi nakusogezea kikosi cha wananchi Young Africans ambacho kimesafiri siku ya hivi leo, Yanga wakisafiri na jumla ya wachezaji 26 kuelekea kwenye mchezo huo. Sasa kikosi cha Yanga ambacho kimeondoka leo alfajiri kuwafuata Mamelodi Sundowns ninacho hapa hivi sasa, lakini kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki. Wakati huo pia ukisubscribe channel yetu ya VOT Media, wa kwanza pia kuzinyaka taarifa zetu kwa kutani on notification, na kila kitu kinakaa vizuri kabisa. Tuko katika mitandao mbalimbali ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, VOT_media, lakini pia TikTok ni VOT Media Mwanza, unatupata hivyo. Na kikosi cha Yanga ambacho kimesafiri alfajiri ya hivi leo ama asubuhi ya leo kinaundwa na magolikipa watatu ambao wamesafiri: Djigui Diarra, Abu Twalibu Msheri na Metacha Boniface Mnata, wote wamesafiri kuelekea pale nchini Afrika ya Kusini. Lakini mabeki ni Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, Dickson Job, Yao Kouassi Attohoula naye pia amesafiri na kikosi, Nickson Kibabage, Joyce Lomalisa, Gift Fred na Kibwana Shomari. Wakati viungo Khalid Aucho ameongoza safu ya viungo ambao wamesafiri siku ya vileo, pamoja na Zawadi Peter Mauya, Salum Bakar Sure Boy, Jonas Mkude, Mudathir Yahya Abbas na Maxi Nzengeli Mpia. Lakini viungo wa ushambuliaji na wale mawinga yuko Pacome Zouzoua, lakini pia Stephane Aziz Ki, Augustine Okrah, Skudu Makudubela naye pia kasafiri, Faridi Musa Maliki na Dennis Nkane. Wakati washambuliaji watatu wamesafiri na kikosi ambao ni Clement Mzize, Joseph Guede pamoja na Kennedy Musonda, wote wamesafiri hawa wachezaji 26 kuelekea pale nchini Afrika Kusini na wako tayari kwa ajili ya mchezo ambao kimsingi utafanyika Ijumaa hii kama ambavyo nimekwisha kukujuza. Na ripoti zinaeleza kwamba bado hali ya nyota beki wa kushoto, beki wa kulia wa klabu ya Young Africans, anamzungumzia Yao Yao, inawezekana akaendelea kukosekana licha ya kwamba amesafiri na kikosi, lakini beki huyo atakosekana mechi ya marejeano dhidi ya Mamelodi kwa sababu atakuwa nje kwa muda mrefu zaidi, kwa mujibu wa taarifa ya daktari. Sijui naelewa vizuri bana. Hii ni taarifa ya kuhusiana hasa na ishi kubwa pia ya kile kinachoendelea kuhusu kikosi cha Yanga kusafiri kuelekea pale nchini Afrika Kusini. Weka comment yako chini hapo ili tuweze kwenda sawia. Naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlai. Ciao.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.